Mtazamaji, wasemao husema fahali wapiganapo basi nyasi ndiyo huumia. Hiyo ndio taswira ambayo inajitokeza huko Nakuru. Anthony Ndongo, mkazi wa Nakuru, anasema kwamba maisha yake yamo hatarini licha ya kunyang'anywa mwanawe wa miaka 6 na hata mahakama kufanya uamuzi kuhusu kesi hiyo. Anthony anasema bado hajapata haki. Kwa upande wake, mama mtoto kwa jina la Nado Simon mwenye asili ya Eritrea, mwanamume huyo amemtelekeza ama ametelekeza wajibu wake. Mtazamaji, mvutano kati ya wazazi hao unamnyima mwana haki yake kama watoto wengine. Mwanahabari Hamza Yusuf amezungumza na mkuu wa mashtaka ya umma Nurdin Haji kuhusu kesi hiyo iliyochukua takriban miaka 5.
Mtoto ni furaha na ndoto ya kila mzazi kupata mtoto ili kujenga mahusiano mema na marithiano ya familia. Lakini mtoto anapokosa raha au malezi mema, huenda ukaathiri mustakabali wake wa kukosa kufunzwa maadili. Ndiyo hatari inayomkodolea macho mtoto nitakayempa jina Stacy mwenye umri wa miaka 6. Babake Anthony Ndongo, mkazi wa Nakuru, anasimulia kisa cha kuogofya.
So when I came back from the United States, that was early 2019 January. I came back and I was very shocked when I came to my house because immediately I unlocked my door to the house. I found Nardos there and the baby was asleep and she started screaming, claiming that I was a stranger and there's a stranger trying to break into the house. The police came, of course, there's response from the different security companies. And that is where we started the issue.
Kwa kile kinachoonekana kuwa njama fiche inayohusisha watu wengi wakiwemo mkewe, maafisa wa usalama na hata wale wa jinai, Anthony hakupewa nafasi ya kujieleza.
I was denied access to my house. There's police interference. They've tried to plant guns in Nakuru. They've scaled up my fence to try and come into the house. I've been accused of selling drugs. I've been accused of also selling guns. Police have raided my house, either in Nakuru, in Nairobi. They've always come out empty.
Kesi baada ya nyingine, Ndongo alilazimika kufuata utaratibu wa sheria ili kujinasua kutokana na minyororo ya kesi zilizomwandama. Licha ya masaibu hayo yote, hakupata nafasi ya kuona mwanawe.
I decided to file a court application for custody of the child because that was the only way I could start something sane. The mother of this child has utilized this court and also utilized the police officers who are supposed to be peacekeepers to frustrate any effort for me to see this child.
Tulimtafuta mamake mwana huyo mwenye asili ya Eritrea, Nardos Simon Tesfa Michael, ili kupata taarifa ya upande wake.
The matter is in court, so let the court handle it.
Okay.
Yeah.
I thought the court has made the ruling.
I think he's going to embarrass himself. I don't know what you're talking about. He's the one who neglects his child, yeah?
Okay.
Yeah. So let him be in line.
In the conversation, I bring him too?
Let him be recorded. Let him be. Yes, please.
All right.
Thanks.
Okay, let me try him. Hold on.
Hatukufanikiwa kukamilisha ripoti yake kwa kuwa hakuwa tayari kufichua mengi.
I don't feel safe at all. I should not be running away in my own country. This is Kenya. I am a taxpayer in this country. I don't see why I should be hiding. Yeah.
Huku mvutano huo ukitokota na kila mmoja kuonekana kuvuta kamba upande wake, tulitaka kujua hali ya mtoto.
So the child is suffering as we speak now, has no access to the father, and constantly sends messages and videos requesting to see the father. But that is in vain.
Katiba ya Kenya inawapa watoto haki ya kuishi, kusoma, kupata huduma ya afya miongoni mwa haki nyinginezo, hatua ambayo huenda mtoto Stacy akakosa ndani ya taifa lake. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji anafahamu fika kuhusu kesi ya Nardos na Ndongo.
Imefikia katika ofisi yako kesi ya Anthony ambaye amesema maisha yake iko hatari baada ya mahojiano. Labda umefuatilia kesi hiyo, bwana DPP?
Kama ulivyosema mwenyewe, inaonekana unajua zaidi. Kesi hiyo bado inaangaliwa na ikiangaliwa haki itatimizwa.
Licha ya mahakama kubali kuandikiana mkataba kati ya wawili hao, inaonekana uamuzi wa mahakama ni kama machozi ya samaki baharini.
The child is still nowhere to be seen, still with the mother, and there is a complete breach of the judgment. We have done our part, we've done an application in court, we've sought to get a notice show cause, which is on the issue of contempt of court, on the judgment that exists, and yet there's still no response.
Matumaini ni kwamba mtoto Stacy atapata haki ya kuishi kama watoto wengine na kupata elimu, kwani ameacha masomo kufuatia ugomvi ya wazazi wake. Hamza Yusuf, KTN News.